Lakini kwa nini tunahitaji sasa kuwa na roho njema? Tunahitaji kuwa na roho njema kwa sababu nne ambazo naomba nizitaje kwa leo. Nitazitaja nne. Sababu ya kwanza ni kupata kibali kwa Mungu. Kibali kwa Mungu. Mungu huwa anaachilia kibali kwa mtu ambaye ana roho njema. Na unaweza kusema si Mungu ndiye anayetoa roho njema. Nitakwambia inakujaje, nitakuonyesha. Ndio kitakuwa kipengele cha mwisho kwa leo. Mungu anaachia kibali kwa mtu mwenye roho njema. Ndio maana Mungu alimwambia Kaini, usipotenda vema hautapata kibali. Mungu akawa anaonyesha kwamba nina mrehemu, ninampa kibali huyu Habili na sadaka yake, lakini wewe Kaini, kwa sababu ya roho mbaya, moyo wako mbaya, roho yako ya korosho, roho yako imekunjamana, roho yako imejaa wivu, hutaki kujisaisha, unakosoa tu sadaka ya mwenzako, mwisho unachukia, unaingia kwenye wivu. Kwa nini huyu anafanikiwa? Kwa nini mimi sijafanikiwa? Kwa nini huyu amechaguliwa? Kwa nini mimi sijachaguliwa? Kwa nini huyu ana kibali? Kwa nini mimi sina kibali? Swala halipo kwa Mungu, liko mikononi mwako mwenyewe. Unaendaje? Nirahisishe, asante sana. Mwenendo wako ukoje? Kibali kwa Mungu kinatokana na namna unavyojiposition mwenyewe, moyo wako. Unajua sio swala kwamba watu wengine wanasema Bwana nijalie roho njema, roho njema. Sikiliza, Mungu ni kweli kila kitu chema hutoka kwake, lakini Mungu ana sehemu yake, ameachia ile grace, na wewe una sehemu yako ya kuexercise, ya kufanyia zoezi. Mtu anakuudhi, lakini unaamua kumsamehe kama alivyo. Anafanya jambo baya kabisa, la kukuudhi kabisa, la kukukwaza makusudi. Wengine wanasemaga makusudi kale, yaani anajua nakuudhi alafu nakuudhi. Sasa hapo ndio tunatakiwa kuexercise roho njema, kwamba ingawa umeudhiwa, ingawa umenenewa vibaya, ingawa umekosolewa isivyo, ingawa watu wamekutafsiri vibaya katika jambo jema uliofanya, bado wewe hurudishi mabaya, unaendelea kutenda mema. Ndio maana maandiko yanasema wala msichoke kutenda mema. Na saa nyingine ukitukanwa, ukikosolewa, ndio yawe mafuta ya kukung'arisha zaidi, ndio unaendelea kufanya vizuri. Maana wewe hushindani na mtu na huna mtu wa kushindana naye, unaishindania imani, haleluya, ambayo umeipokea katika jina la Yesu aliye hai. Lakini pili, kwa nini tunahitaji roho? Kupata kibali cha wanadamu. Niwaambie, roho njema inatoa kibali, sio kwa Mungu tu. Ukigusa kiti cha enzi unapata kibali kwa wanadamu pia.